Mwaka 2020 kwa msanii Harmonize umekuwa ni mwaka ambao wa furaha na kila siku amekuwa akiendelea kufanya makubwa na kuendelea kupata feedback nzuri ama kupata matokeo mazuri kwa sababu amekuwa akipambana sana, na of course ni mwaka ambao amefanya mengi ambayo yameweka historia kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia yeye kwa upande wake kwenye maisha yake ameweka historia nyingi. Na tukianzia kwenye huu mwaka, Harmonize aliweza kuwafahamisha watu kwamba anajiongoza mwenyewe, sio tena kwenye ile record label yake ya Wasafi. Lakini maneno ya watu na comment za watu zikawa zinasema kwamba Harmonize mbona kama anaenda kufail, lakini siku zinavyozidi kwenda watu wakaweka imani kwa Harmonize kwamba ana uwezo wa kujisimamia, na of course sasa hivi tunaona jinsi ambavyo anaendelea kuisumbua of course record label yake ya zamani ya Wasafi. Lakini ukiangalia sasa hivi Harmonize amekuwa akifanya vitu vingi sana, na hii inawapa watu maswali mengi kwamba Harmonize vitu ambavyo anavifanya mbona kama ilikuwa kwenye mipango kwamba akitoka Wasafi atafanya hivi, atafika hivi, atafanya hivi, yani kwamba ni vitu ambavyo vilikuwa kwenye programu yake ya maisha yake kwamba akitoka Wasafi tu akifungua rekodi lebo yake atafanya hivyo. Lakini watu pia wameendelea kumpongeza kwa sababu wamekuwa wakiaminika na kampuni mbalimbali za hapa Tanzania. Ukizungumzia mwanzoni alipata dili la kuwa balozi wa Twist, lakini baadaye pia akawa balozi wa CRDB, na sasa hivi tunaona jinsi ambavyo madili yanaendelea kusogea kwake. Hii inatupa imani kwamba Harmonize tayari ameshaiva, kwamba sio yule ambaye alikuwa Wasafi tena. Sasa hivi Harmonize amekuwa ni msanii mkubwa, lakini pia amekuwa akiaminika na watu wakubwa. Hata kampuni zinaweza kumwamini Harmonize kumpa bidhaa yao ili iweze kutangaza. Hii ni ishara kwamba Harmonize bado anaendelea kukua, lakini pia ana imani kwa watu, yani kwamba watu wanamwamini kwamba Harmonize ukimkabidhi kitu chako anakibeba kama vile ambavyo anabeba kitu chake. Na hii tumeona jinsi ambavyo aliweza kuperform siku ya Mwananchi, siku ambayo aliweka historia nyingine kwenye muziki wa Bongo Flava, na watu wengi wamekuwa wakizungumzia hadi sasa hivi lile tukio ambalo alilifanya Harmonize na kuzua gumzo kwa kuingia na kamba kama mwanajeshi, kitu ambacho kila mtu ama kila shabiki ambaye aliweza kupata bahati ya kufika pale kushuhudia mechi ya Yanga akuwaza kabisa atakutana na tukio lile ambalo limetokea, kwa sababu sio kitu ambacho unaweza kuwaza ghafla ghafla. Unaweza kusema kwamba Harmonize atakuja na helicopter kama vile ambavyo alifika Diamond Platnumz, lakini Harmonize alileta utofauti kwa sababu siku ya kujaribisha mitambo ambayo ni sound check aliingia na helicopter, kitu ambacho watu wengi wanasema kwamba mbona kama Harmonize ana moto mkubwa kuliko bosi wake, kwamba anataka kumpindua bosi wake, kwa sababu kama bosi alikuja na helicopter siku ya show, yeye anakujaje na helicopter siku ya majaribio? Hiyo ikawapa wasiwasi watu wengi kwamba ataingia kwa mbinu gani, kwamba kama helicopter ametumia kwenye sound check, siku ya tukio lazima atatumia kitu tofauti na hiyo, kwamba kama alikuja na helicopter atatafuta kitu kingine. Wapo ambao walikuwa wakiwaza kwamba labda atakuja na helicopter vile vile, atashuka na parachuti na nini. Kila mtu akawa na maneno yake, lakini tukaja kufahamu kwamba Harmonize amekuja kidesign ya tofauti, kijeshi zaidi. Na of course ukiangalia jinsi ambavyo anajipromote, amekuwa akitumia neno la jeshi kama jina lake la utambulisho pia, na hii ilikuwa ni lazima aingie kama vile ambavyo anajiita, na option ambazo zilikuwepo ni kwamba aweze kufunga kamba pale, aweze kutembea vile kama mwanajeshi ama aluke na parachuti. Ni vitu ambavyo vilikuwa kwenye milolongo kwamba yeye ni mwanajeshi, lazima apitie njia hizo. Je, ataweza? Wakaamua kabisa kukaa chini na kudesign jinsi ambavyo ataingia, wakapata majibu kwamba ataingia kwa namna ile ambayo ameingia, na Mwenyezi Mungu akatia baraka kabisa kwenye lile tukio la Harmonize, akaweza kushuka fresh, japokuwa maneno mengi amekuwa akisema kwamba ameumia na nini, lakini mwenyewe akaja kuthibitisha kusema kwamba yeye hajaumia kabisa. Na of course hatuwezi kubisha kwa sababu kama mlengwa mwenyewe ambaye alifanya hilo tukio anakataa, basi hauwezi kulazimisha kabisa. Sasa baada ya tukio hilo, Harmonize amefanya mambo mengi hapa katikati. Ameenda Dodoma kufanya show kwenye kampeni za Magufuli, amerudi na nini, amefanya vitu vingi. Lakini Harmonize siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Ametangaza balaa lingine, jambo ambalo watu wengi hadi sasa hivi wameshindwa kuelewa kabisa kwamba Harmonize anataka kufanya kitu gani, kwa sababu tukiangalia hapo nyuma, baada ya kumtangaza msanii wake Ibra, akasema kwamba ana wasanii watatu ambao amewasign, kitu ambacho watu wengi wakaleta maswali mengi kwamba imekuwaje tena Harmonize amekuwa mchanga, lakini mbona kama ana speed ya 4G kuelekea kuwatangaza wasanii wake. Yani kila siku anatoa taarifa mpya kwamba anatangaza wasanii, na kitu ambacho tunafahamu kabisa kumtangaza msanii ni kitu kikubwa. Je, kwa upande wa Harmonize amejipanga vipi, au anakurupuka tu ajui the way vile ambavyo msanii anatakiwa apromotiwe? Na tukiangalia kwa upande wake ni moja ya msanii ambaye aliweza kupokelewa vizuri, lakini pia mafunzo mazuri ambayo ameyapata pale Wasafi, tukategemea kumuona Harmonize akiwa na vitu fulani hivi vya kule Wasafi, kwamba kumpromote msanii atakuwa anaelewa vizuri. Lakini Harmonize amekuwa na idadi ya wasanii wengi ambao wamesaini kwenye record label yake, japokuwa hawajatangazwa rasmi. Na tukaona yule Mnigeria ambaye alitangazwa pale katikati, lakini baadaye tukaambiwa kuna wasanii wawili ambao wameweza kusainiwa, na of course kwenye mitandao ya kijamii watu wakaanza kudokeza dokeza kusema kwamba wawili hao ambao wamebaki ni wale wasanii ambao wametoka kwa Alikiba ambaye ni Cheed pamoja na Killy, lakini sasa hivi wako kwa Harmonize, na hiyo tayari imefahamika ni kweli wale wale ambao walikuwa kule kwa Alikiba, kwa sababu kwenye page ya Instagram ya Harmonize aliwahi kuwaposti kwenye Insta story, alimposti Cheed pamoja na Killy. Hiyo ikatuthibitishia kwamba hawa wasanii kweli wapo pale Konde Gang, na next time tutaona wakitangazwa. Na hii tunaweza kusema kwamba si vibaya, kwa sababu ni biashara, na biashara ni maelewano kati ya wewe na bosi wako, mfanyakazi na bosi. Kwa hiyo bosi ukishindwana na mfanyakazi akaamua kuondoka, si vibaya akaendelea kutafuta sehemu nyingine. Ndio kitu ambacho amekifanya kina Killy pamoja na Cheed kuondoka kwa Alikiba wakaenda kwa Harmonize. Sasa kupitia ukurasa wake kama nilivyokuambia, ameweza kuposti cover yenye maandishi makubwa ambayo yanasomeka The Father Night. Hii pia imeleta maswali mengi kwamba nini ambacho anakifanya, na kwenye caption Harmonize akaandika hivi: Lady and gentlemen, karibuni sana katika The Father Night, usiku ambao binafsi ninasubiri sana, tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2020. Tukio litafanyika hapa hapa Konde HQ, yani Konde Gang pale makao makuu, na nitarudia kuwapa maelezo zaidi kwa watakaobahatika kupata mwaliko pekee, lakini hata wale ambao hawatopata mwaliko kwa bahati mbaya, nitarudi kuwapa utaratibu mzima kwamba tukio litaluka live kupitia wapi. So tusubiri hiyo siku tarehe 11 mwezi wa 9 tuone. Akaandika hashtag ya The Father Night. Hii ni nini ambayo anataka kufanya? Watu wengi wamezidi kuzungumzia kusema kwamba inaweza kuwa ni wasanii wale wapya wanataka kutangazwa, kwa sababu tuliambiwa kwamba hivi karibuni tu wataweza kutangaza. So tusubirie kuona nini ambacho Harmonize anaelekea kukifanya, kwa sababu amekuwa akifanya vitu vingi na vyote vimekuwa vikileta impact mzuri kwenye muziki wake na kuendelea kufanya vizuri zaidi. So tusubiri kuona nini ambacho anataka kufanya Harmonize, ama anataka kutangaza wasanii wake, hatujafahamu zaidi. So hizo ndio story ambazo zinazidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo pia itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuletea.